Moja ya changamoto zilizopo kwenye biashara Tanzania na miradi mbalimbali ya maendeleo ni upatikanaji wa fedha au upatikanaji wa mitaji. Kwa kiasi kikubwa juhudi nyingi zinafanyika, lakini bado gap ni kubwa sana la upatikanaji wa fedha. Mfano, ukiangalia upatikanaji wa fedha katika sekta ya miundombinu kwa maana infrastructure financing kwa Afrika nzima, kuna gap ya zaidi ya dola bilioni 100 kwa mwaka zinatakiwa kuwa invested. Lakini ukiangalia pia kwenye sekta ya SME kwa maana ya biashara ndogo na za kati, kuna gap zaidi ya dola bilioni 300 kwa mwaka kwa mujibu wa World Bank. Habari za leo, naitwa Salum Awadh, afisa mtendaji mkuu wa kampuni SSC Capital. Lakini pia hata biashara changa kwa maana startups, ukiangalia kwa Afrika kiasi cha fedha kinachowekezwa na taasisi kama za venture capitalist ni kati ya bilioni 3 mpaka bilioni 5 kwa mwaka, lakini zinazokuja Tanzania ni chini ya asilimia 10 kwa mwaka. Sasa sisi tunaona tatizo ni nini? Changamoto namba moja ni upatikanaji wa hizi taarifa. Namba mbili, uwepo wa maarifa. Namba tatu, utayari wa hizi miradi, hizi biashara kuweza kuattract hizi fedha kwa maana investor readiness. Kwa upande mmoja tumeamua kuanzisha sisi platform inayojulikana kama dealme.co.tz. Ni platform ya kidijitali itakayoweza kusaidia kwa upande mmoja wenye biashara, wenye miradi kujisajili na kusajili miradi yao, and then sisi tutaipitia na tutaangalia ile ambayo imekamilika tutaiorodhesha moja kwa moja katika platform yetu. Ile ambayo haijakamilika tutatoa ushauri na tutakuwa tunafanya semina mbalimbali ili kuzifanya ile miradi kuwa investor ready. Lakini kwa upande wa pili, issue sio tu upatikanaji wa mitaji. Wakati mwingine wako watu wenye mitaji wanasema hawaoni miradi, hawajui miradi iko wapi, hawajui biashara nzuri za kuweza kuwekeza. Kwa hiyo tunawapa pia platform wawekezaji kujisajili na kusema nini wanatafuta katika hizi biashara. Kwa hiyo mwekezaji atakuwa na uwezo wa kujisajili pia na yeye kwa upande mmoja ataweka vigezo vyake. Sisi kazi yetu sasa kama SSC Capital itakuwa ni kumatch ile miradi na wale wawekezaji pale ambapo zile criteria zinafanana. Na hatuishii hapo. Ikionekana kwamba tayari mradi na mwekezaji au mwenye fedha tumeshaweza kuimatch, kuna kazi ya ziada ambayo inabidi sisi tufanye, ikiwemo kushauri wakati wa negotiation ya miradi hiyo iweze kupata fedha, lakini namba mbili kufanya valuation, kwa sababu ni moja ya kitu muhimu kujua. Mfano wewe unataka dola milioni 1, unapewa hizo fedha, je, unatoa hisa kiasi gani? Lazima ushauriwe kwenye masuala ya valuation. Lakini jambo la tatu na muhimu, kabla mwekezaji hajakupa pesa zake, kunabidi kifanyike kitu kinaitwa financial due diligence. Ni huduma ambayo pia SSC Capital tunatoa kupitia platform yetu hii ya dealme.co.tz. Sharti moja muhimu ni kwamba miradi ambayo tumeitarget katika platform hii ni ile ambayo inatafuta fedha kuanzia dola milioni 1 na kuendelea. Inaweza kawa ni biashara yako una expand, labda una miaka miwili mitatu, inaweza kawa ni kiwanda unataka kupanua, inawezekana wewe ni transporter unataka uongeze magari, inawezekana ni mradi wa serikali wa umeme, inawezekana ni mradi wa serikali wa SGR. Sisi tunaangalia miradi yote ya kati na mpaka miradi mikubwa kuweza kuwezesha kupata mitaji hii. Mitaji hii ikija Tanzania itachagiza kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi na upatikanaji wa ajira na watu kukuza vipato vyao. Karibuni dealme.co.tz.